Ambapo nilipo kuna koga na watu wengi, kwa hiyo hawezi wakanidhuru nikiwa na watu wengi. Walitegea niko mwenyewe ili ndo wanidhuru. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna mtu mmoja alinitumia mpaka picha za mahali ambapo ninaishi. Sasa kama niko mbali watu wananifuatilia. Je, Tanzania? Natoka kazini na tumiwa message naambiwa, "Hey, kama inawezekana leo usilale nyumbani." Na ndio nimerudi leo hapa unavyoniona. Ashukuriwe Mungu nimekuta nyumbani nyomi ya watu. Umeelewa? Nimerudi sasa hivi usiku huu kwa ajili ya kuokoa maisha. Yaani kukimbia, nimekimbia huko kote kwa sababu kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. And this is because not only because of me, it's because of Tanzania. Na hakuna ndugu yangu yote anajua kwamba nilikimbia kwa sababu naogopa kuuliwa. But here I am. Yaani ile natoka kazini tu pap, natumiwa, naambiwa oya, huu ndo mtaa unaoishi, si ndio? Ni mtu ambaye yuko Tanzania. Ni mtu ambaye yuko Tanzania. Ananiambia oya, huu ni mtaa upo, unaitwa hivi na hivi, na hii ndio picha ya nyumba ambayo mnaishi, si ndio? Nikamwambia ni yes. Nikaogopa sana. Kwa that means these people wanajua hata mahali ambako nafanya kazi. Wananifuatilia taratibu. Diamond, thank you. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba eti kwa kweli niko Ulaya eti tuko salama ni uongo. Sikudanganya. Akaniambia yule ndugu yangu yuko usalama wa taifa. Ni Tanzania kuna usalama wa taifa ambao wanapenda haki. Ndugu yangu yuko usalama wa taifa. Na mtu akamfahamu nani. Rafiki yangu sio ndugu yangu, ni rafiki yangu yuko usalama wa taifa. Akaniambia hoya man, hoya. Ananitaka familia. Hoya familia. Kuna hii na hii na hii. Kuna picha iko hivi na hivi. Fanya hivi. Nika confirm ndio hapo nyumbani. Niliogopa sana kwa sababu hajui na yeye ametumiwa. Akaniambia oya, kama inawezekana leo usirudi nyumbani na kesho na kesho kutwa usilale nyumbani. Kwa sababu mahali ulipo hawawezi wakakudhuru isipokuwa wanatafuta space ukiwa mwenyewe. Na ni kweli mahali ambako naishi watu hawakaagi kipindi cha sikukuu, wanaondokaga, wanaenda kwenye familia zao. Wazungu wanaondoka, wanaishi na wanaenda kwenye familia zao. Kwa hiyo alivyonitumia location ya mahali nilipo na chumba ambacho nakaa, nikasema washenzi wako kazini, wako vizuri. Kwa hiyo walitegea ule upweke, ule nini? Ule ukimya ili wanidhuru. Akaniambia oya, usilale nyumbani leo. Leo, kesho, kesho kutwa usilale nyumbani. Kwa hiyo wanakuja hao. Wamesema kwamba hawawezi kwa sababu inawezekana hawawezi wakakudhuru kwa sababu kukiwa na watu wengi. Wanategea sehemu quiet. Wakikudhuru kwa sababu hamna kamera wala nini, wanakula, wanatembea mbele. So 2026 itakuwa ni kipindi cha kukumbuka. 2025 ni kipindi ambacho nilipitia kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu sana. And this is because of my fellow Tanzanian ambao unicheki baadaye kaka poa, ambao wanajifungua chini, wamama wanajifungua chini, lakini kuna madarasa mpaka leo, wana shule ambazo mpaka leo watu wanasoma kwenye vichanja, kwenye mabanzi, wame nani, afu mwalimu anakaa kwenye kigogo. Hamjaona hizo video eh? While viongozi wanakula maisha. Lakini I have promised myself na nimemwahidi Mungu, hii kitu umeniletea kwa ajili ya kuongea kwa ajili ya Tanzania. I have never expected. You understand? I have never expected kwamba nitakuja kuwa busy kwa ajili ya Tanzania kuliko hata familia yangu. But here I am because of grace of God. Kwa sababu kuna watu wamewekwa purposely kwamba waongee kwa sababu ya voiceless. Kuna watu wamepandwa kuwa voice to the voiceless, kuwa father to the fatherless. Lakini kwa kuwa tunaye Mungu ambaye tunamtegemea, hatuta